Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Mifugo ikikua.
Tumeshafanya hizo architectural designs kulingana na ma requirement ambazo tulizipata kimaandishi, lakini pia nashukuru wataalamu walikuja, tukakaa nao kama wiki moja, kuna vitu tukakubaliana and then tukaanza design mpaka tulipofikia. Lakini pia bado tunaendelea, kuna michoro ya kihandisi, kuna electrical, kuna structural, kuna ICT, kuna environmental, nao wanaendelea kazi, lakini pia na mtu wa mkadiaji majenzi naye nimekuja naye hapa, naye anaendelea na kazi yake. Kwa lazima tukimbie ili at least kabla tujavuka mwaka mkandarasi awe site.
Baada ya hapo, ukishaanza mradi vizuri, lazima tufanye budget review kwa sababu ni chanzo kipya ambacho pia kitakuwa kimetuongezea mapato. Lakini nishukuru sana serikali kwa wazo hili. Of course mwanzoni na mimi nilikuwa miongoni mwa wale watu waliokuwa tunawaza kwamba sasa mbona hata huu mradi unatunyang'anya hivi vyanzo vyote vinaondoka. Lakini katika upande wa pili sasa nimeona sasa kuna manufaa, kwa hiyo itanisaidia sana katika kuongeza mapato ya halmashauri ya wilaya.
Tulikuwa na ndoto kubwa ya kuboresha eneo hili muda mrefu, na ndoto yetu sasa tunaona inatimia. Kwa hiyo nikushukuru wewe kama mtendaji mkuu wa wizara, lakini pia nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya jemedali wetu Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuliona hili jambo na kuruhusu liendelee kufanyika. So sisi tuna kata 23 ambazo kwa kuanzia zinaweza kuanza kulisha hili soko. Tuna tarafa tano, lakini tuna minada ya awali ambayo inakosa baada ya watu kununua pale wanaenda wapi. Kwa hiyo itatusaidia sasa kulink kutoka kwenye minada yetu ya awali kuja kwenye mnada wa pili. Sisi mapato kwetu yanaenda kuongeza infrastructure zingine kwenye huduma kwa ajili ya kuimarisha miundombinu ya elimu za msingi na sekondari kwa wananchi, kuimarisha miundombinu ya vituo vya afya, zahanati, kuimarisha ufugaji pia, kwa sababu sisi kwenye mpango wetu pia tuna soko la ngozi.
Zingine.
Kwa tunaona hapa ikiwa hiyo machinjio na facilities zingine, soko la ngozi tuta capture ngozi, tutaweka kwenye soko letu la ngozi.
Dunia inakwenda kwa kasi kubwa. Nyewe tu sisi mnaingia kitandani hapa saa 2, kumbe kule Los Angeles ndio tayari ni saa 4 asubuhi. Kwa hiyo ni lazima tuwaze jinsi ambavyo mnada wa kimataifa tusioperate tena loko loko. Sawa eh? Kwa hiyo muwaze kuweka biashara zile ambazo ni 24/7. Na assume baadaye hapo patakuwa ni kitu cha ajabu sana. Na sisi tutaingia kwenye historia kwamba tumekuja ikiwa mbuga, lakini baadaye inakuja ni kuwa ni nucleus ya mapato na mfano. Na ndio maana pia mkurugenzi, sioni tatizo wewe kupata mabilioni ya fedha kwa sababu wote tuko kwenye serikali moja. Ni kwamba ni local government, si central government, lakini at the end of the day, as you said, hela hii inaenda kujenga vituo vya afya, barabara, simu na kadhalika. We can also operate 24 hours kwenye mnada huu. Why not? Watu wakajua kumbe mnada wa Longido ni asubuhi mpaka saa 9, nikimaliza naenda kununua ng'ombe saa 8 usiku pale Buzirayombo. Kwa hiyo slaughterhouse inakuwepo, kiwanda kinakuwepo cha kuchakata zile nyama. You are in business, sausage industry and everything, you move on. Kiwanda cha ngozi na vitu kama hivyo. We want this market liwe ni soko la aina yake Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika.